Nyakati saba za kanisa duniani. Tumemaliza ye sababu dimanche ile ya juzi ilikuwa ya mwisho, lakini paliingia somo ya harusi, kisha tukasema tujifunze leo shairi moja tu la Ufunuo 4 baada ya sura 2 na sura 3 zinazozungumzia makanisa saba au nyakati saba za kanisa duniani. Tukawa na tamaa ya kufikiri au tukawa na nia ya kufikiri, tungejiuliza shairi la sura 4, shairi la kwanza linasema après cela. Waswahili waliandika baada ya maneno haya. Ni ile tu somo letu la leo, lakini nitaomba na wimbo. Kuna vipindi viwili. Niwe karibu nawe, e Mungu wangu, hata katika taabu niwe karibu. Wimbo wangu Bwana, niwe karibu nawe, niwe karibu nawe, e Mungu wangu. Unaonekana hauna maana sababu hatujajifunza mashairi ya leo. Wimbo unaonekana hauna maana, lakini mnisaidie tu katika ile akili yangu kidogo. Ninasafiri hapa, sitakawia. Nina safiri hapa, sitakawia. Ni kwamba tulikuwa tunajifunza nyakati saba za kanisa. Ile dimanche tulipomaliza tulisema inafikirika kama pale kanisa halipo tena duniani. Maana shairi tunalolisoma leo linasema baada ya muda ule nikaona, tazama, mulango ukafunguliwa mbinguni, na sauti niliyoisikia ya kwanza, si vile tena nikaisikia ikisema kama sauti ya baragumu, ikiniambia nini? Panda. Sasa Yohana afanye nini? Apande. Anatoka wapi? Anaenda wapi? Anatoka dunia vile anakwenda mbinguni. Sababu tunapenda tuelewe kweli kwa muda gani kanisa litachukuliwa. Hatuwezi kuishi hatujui muda. Hawa wanaotangaza harusi zao wanapokwisha kuambiana tutaoana, Wanatayarisha wazazi. Baada ya kutayarisha wazazi, panasemekaka muda. Nilikuwa niko napata dawa kidogo, nikasikia Bien-Aimé nasema mie vyangu vilishaisha, siko tena kapela, nimebadili sasa, wananiita baba. Sawa, lakini mlichelewa, hata mnaisha kuwa baba na mama. Msikuwe mnachelewa. Baba na mama haifanyike watu kuchelewa, njoo tufanye kufika wa kwanza zaidi, sababu bado hamuna mtoto. Lakini ni shukurani. Ni kusema wakati watu wanaandaa harusi yao, kuna siku wanasema ni siku fulani. Les fiancés doivent se fixer la date. Alléluia. Na Kristo hawezi kuishi na sisi na hajatuambiaka siku. Kama hatujajuaka siku, ni kusema fiançailles yetu na Kristo iko ndani itilafu. Haleluya. Ndani munakuwa kitu ambacho si kizuri na kile ambacho tunapaswa kukosoa, sababu Mungu amenipeleka leo niwaambie ni siku gani mtanyakuliwa kutoka duniani. Wanafunzi walijaribu kumuuliza Yesu Mathayo 24, wakasema basi kama ni shairi la tatu, tuambie ni siku gani utakuja kutwala kanisa. Tusikae hapa pasipo kujua muda, sababu dunia ina majaribu. Hivi tutayarishe, kama utakuwa utafika siku fulani. Nafikiri walikuwa wanauliza si kwa nia mbaya, lakini wengi leo wakipenda kujua siku ile ni kutafuta kusema hivi tunafanyaka makosa kidogo kidogo, tukajua siku itakuwa tushitayarishe siku ile kuto si vile tukue tumetayarisha tuungame tusa. Lakini leo wakamuuliza Esther aseme sunataka kufanya harusi, ujitayarishe. Ataacha makosa kidogo kidogo kusudi aende kwa Bertrand? Hapana, kuna mambo yenye wanajitayarisha kusema siku ile ikuwe ijulikane ya kwamba ni siku yangu ya mwisho ya kuishi kwetu, nimehama, nimekwenda nyumba nyingine, nimekwenda jamaa nyingine, nimekuwa mtu mwingine. Kama vile Bien-Aimé anaanza kutuambia, mbona ni ile ile nyele ulikuwa nayo, umebadilika hapo nini Bien-Aimé? Ni sababu umekuwa na neema, siku yako ya kuungana na mkeo vile ilifanya nini? Ilitimilika. Na yao itatimilika. Na za wengine, na sisi zetu zilitimilika. Na tangu zimetimilika, na njao na ulermine kagonjwa, mamuko anafikaka anasema mnagonjwa se anatuangalia na anarudi hata sema bo nikubebe kudawa. Ce n'est plus son attribution. Si vile alikuwa anabeba kudawa, leo akatafuta kufanya tendo lile na pasha kulomba ruhusa. Kwa nini? Siku ilitimilika. Hatutakaa pasipo kujua namna gani kanisa litachukuliwa. Kwa nini? Baada ya maneno haya, ni maneno gani kanisa limefanya muda wa kwanza? Mtanisaidia, muda wa kwanza ni gani? Efeso. Kanisa limeishi duniani kwa namna ya Efeso, tuliileta yeye, mlishajua. Limefanya muda wa pili ni muda gani? Smurna. Limeuishi kanisa limekuwa duniani kama Smurna, baadaye likakuwa Pergamo. Heureusement unakwisha kufika pale, ninafurahi. Kanisa limeishi duniani kama Pergamo, baadaye likaishi duniani kama Tuatera, zabibu lenye kuendelea. Tena ikamalizika nyuma, limeisha duniani kama Sardi, nyuma tena likaishi duniani kama Philadelphia, na kisha likaishi duniani kama Laodikia. Na njoo wakati wa wapi tulimo, ni kusema kanisa linaishi nyakati za ngapi? Za mwisho. Na wakati huu ninawaambia saa ni saa, kanisa linaweza kuchukuliwa akila à n'importe quel moment. Kristo anaweza kuchukua kanisa, lakini sababu hajalichukua, patapitika mambo gani kusudi tuseme baada ya maneno haya? Niliwaambia ile ya kwamba tangu shairi hili la kwanza sura 4 lina maana kuna vitu vimepita havitajulikana tena duniani, na vile vitu ni nyakati ngapi? Saba za nini? Za kanisa. Baada ya maneno haya ni baada ya nini? Baada ya nini? Ya kanisa. Wakati tunasoma sura 4 ya kitabu cha Ufunuo, tuhakikishe kwamba kanisa halipo tena pale. Ukachanga maneno ya sura 4, 5, 6, 7 mpaka 19, ukachanga ndani kanisa, umekosea Biblia. Mseme amen. Na kama hatujui hivi, sababu nyuma ya haya tutasoma pakapikwa baragumu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba. Pakatokea vinara, pakatokea vile vitu vyote vitaendelea nyuma. Malaika wa kwanza akapiga sauti na itaendelea.
Basi ikafika wakati wako wakapewa alama ya mnyama. Asiyechukua ile alama hataweza kuuza wala kuuzisha. Ni mambo yanakuja nyuma ya Haleluya. Kama mmesikia hivi mtakuwa mzuri na mimi. Shairi hili ni kusema entre Ufunuo sura 3 shairi la 21, nafikiri ndilo la mwisho, shairi la 22, entre lile shairi na sura 4 shairi la kwanza kunapitika kitabu cha Watesalonika 4 shairi la 13. Mnanisikia vizuri? Ni kusema tuko tunafunga Ufunuo na yenyewe naifunga ni Watesalonika. Mtaniambia mbona hawakuitia ndani ya Watesalonika, hawakuitia pale? Roho wa Mungu alipenda viandiko hivi. Sababu Paulo anakuwa na shida, anafika katika Tesalonika, anahubiri, anahubiri. Baada ya kuhubiri akaenda. Watu wakamuuliza wakasema, ulituhubiri bien, lakini tuko tunashangalia, unasema watu watafufuka. Itakuwa namna gani mtu amezaliwa, amekomaa, akakufa na kisha kufa akazikwa. Tukamate wenyewe walizika watu yao bien, wenyewe wako ndani ya makaburi ya sima yenyewe haibomolewake mbio mbio. Si wazazi wetu, mimi nasema baba yangu yeye hayazikiwaka na yeye kule, hatuwezi tafuta hata mfupa wake tuipate. Wenyewe walizikiwa bien, tukaenda fika kwenye walizikiwa après 20 ans. Mtaona kabisa kuko sura ya mtu mwili yenye unaweza kusema itaonekana tena. Wala wao na udongo wamechangamana. Nikusema tunaweza sema kama kuna ufufuko ni ile udongo ndio tutaenda rogota pale. Mnanifuata lakini. Kisha watu wakajisoli wakasema Paulo yuko nasema maneno ya kufufuka. Na ile wakati hawajakuwa nazikiwa kabisa wa leo. Leo kuna joko hiyo nazikiwa kabisa après. Ninajua mtu mmoja walimzika les années 77 kwetu Kaena, kaburi yake ingali inaonekanaka, walikuwa wanamuita Commissaire du Peuple Paluku Mulemberi. Zamani alizikiwa 77, wengi hapa hawajazaliwa. Kaburi yake ingali Kasando, ukafika pale utaona mule na walitieka kiuno, unaona serikali ilishaka kuwa inakuliwa na nundu, lakini iko. Bo omwe yeye watu wanaweza kujua tulimzikaka pale, donc 30 40 après. Mtu mwingine wanasema alipofariki akasema msiache mifupa yangu mtaenda nayo. Ni nani? Yosefu. Bo tukamate wale wanafanya kama mimi siku mingi, hata afanye leo maiti ya Yosefu tukaitafuta, tutaipata wapi? Hata kama alifanyaka miaka mingi na alisha amepata dawa juu ya mwili wake. Ni kusema wakati fulani mwili unachangamana na bulongo. Sasa Waisraeli watu wa Tesalonika wakasema Paulo huko nasema mwili itafufuka. Mtu mwenyewe alishakaoza na bomoka bomoka atatoka tena wapi? Baba ndio wenyewe walizikiwa. Tufikirie wenye balianguka ndani ya bahari. Anaanguka ndani ya bahari, kama ni samaki 70 zitakula kila mmoja kwa kidole, mwingine mgongo, mwingine nyele. Ule museme tena siku moja afufuke. Mtamtosha wapi? Na zile samaki nazo zilishapo, samaki kakulaka mtu na mtu na kakulaka tena samaki, ukatafuta ile mwili itatokaka ndani ya tumbo ya samaki au ya wenyewe walikulaka samaki. Haleluya. Bo tukamate wengine waliliwa na simba kule kuparke. Simba inamkula, inachoka, inaachia nusu, fisi nazo zinakula vya kubakilia. Donge anagabuliwa gabuliwa. Huyu naye tutasema atafufuka, atatoka wapi? Mwake maneno ya ufufuko ikakuwa très compliqué. Watu wakauliza Paulo, ungehubiri vingine vyote vya kwenda mbinguni, tutaenda mbinguni kama Kristo anatukutana hai. Mimi nimeshakufa, sibachange ndani ya yale maneno. Paulo akasema, hai, naomba niwaandikie. Sikieni ndugu wa Tesalonika, nitapenda tuisome. Mwapatie wenye kuwa na Swahili chogo sababu nisiwavuruge na lugha hii. Watesalonika wa kwanza 4 shairi la 13. Ni mashairi tunasoma kila mara. Ndio maana nimekuwa naimba ya kwamba siku moja tutaenda mbinguni.
Wathesalonike ya kwanza sura 4 shairi la 13.
Ndiyo.
Lakini ndugu, hatutaki musijue habari za watu wanaolala.
Ili iko mise en garde, iko attention. Ndugu, hatutaki. Si banani? Haleluya. Sisi wanani hatutaki? Sisi wanani? Hapana. Paulo iko naandikia kanisa. Iko nasema sisi walimu, sisi tumepewa kujua, tumetangulia kufundishwa mbele yenu, hatutaki Mkae na sisi na hamjui tunayoyajua. Nikusema palikuwa différence. Paulo anajua, anaowahubiri hawafanyi nini? Hawajui. Na inawezekana ndugu zangu, nijue kitu ambacho mwingine hajui na mwingine ajue kinyi sijui. Wakati fulani Paulo akasema hatutaki mkae na sisi na hamjui maneno ya wale wanaolala. Hakusema wanaoishi, wale wanaolala. Ninapenda tujifunze hivi. Tumesema il s'agit de sept temps. Nyakati saba zimetimia. Wakati zinatimia panakuwa nini? Wanasema tunakuwa baada ya kanisa. Nimewaambia muretenir. Kuko intervalle yenye kanisa haitasemewaka duniani. Chapitre ya 4, ya 5, ya 6, ya 7 hadi 19 za Ufunuo, kanisa haiko duniani. Mtaniuliza walilitosha wapi? Nitawaambia. Kama mnapenda kuniswali nitawaambia. Du chapitre 4 au 19e hakuna kanisa duniani. Lakini tukiaja chapitre ya 20 kanisa itaonekana duniani. Munisikie mzuri sababu isiwavuruge. Na ile inamaanisha ya kwamba patakuwa wakati kanisa halionekani tena, wakati kanisa liko pale. Na kama kanisa haliko, ni ile tuko tunajifunza litatoka namna. Quels sont les mécanismes pratiquement kanisa litaenda namna gani? Tukisema mtu ataenda Kinshasa, si vile niliwaambia siku nyingine, mwenye ataenda Kinshasa akikamata kinga, si ni moyen de transport bana boje ya Kinshasa anakamata kinga, si venye tunaweza kuexperimenter sasa, tunaweza kumwaminia vélo. Tu vas où? Je vais à Kin. Ah, sur vélo aseme oui oui. Utajiuliza atapandia Kibumba, atashukia Bukavu, ataenda Rwanda, ataenda hijo, aende Kinshasa na nini na kinga. Mimi sasa moyen de transport, lakini kwa ajili ya kutumia ile njia tunaweza kumcheka kusema mtu huyu huenda kichwa kimegonjwa, si vile? Bon, j'ai encore dit ile siku mtu anaweza kusema nenda Kinshasa, anakamata bateau. Bon, pour celui-là on peut dire bon, kwa ndiko na akili moja ya wazimu, mais peut-être nenda na koleka. C'est non non, avec ce bateau je serai Kinshasa, tutasema hapana, hauna akili. Sababu hatuna kamata bateau, ndio maji ya hapa Goma yanafikaka Kinshasa. Mnajua vile? Ndio, wenyewe walifanya géographie ya 4e, le bassin du 4e je crois. Le bassin du fleuve Congo. Maji ya hapa Goma yanakwenda Kinshasa. Sababu yanashuka na bahari, yanashuka yanakuwa rivière Ruzizi, Ruzizi inashuka ku lac Tanganyika, inatoka inakuwa rivière Lufu, non non, rivière hapana Luapula, c'est quoi? Lukuga. Inakuwa rivière Lukuga na inashuka inapita Nyunzu, territoire ya Nyunzu ya Kongolo inaingia ku fleuve. Na siku moja itafika Kinshasa, inafika Kindu. Mai hapa inapitaka Kindu. Niko nawaambia jiografia hapa nao maana. Lakini kama mtu anasema naenda Kinshasa anakamata bateau na utasema hata hivi kichwa hakifanyi, sababu atafika Bukavu hawezi shuka nayo kwa ile rivière, sababu iko na chute zenye hataweza hata ku fleuve Congo uende na bateau kuku kwenye utafikaka unaishia pale. Tunanisikia? Ni kusema kila safari ina namna yake ya kutayarisha. Pratiquement mtu anasema naenda Kinshasa, tunapaswa kumuona iko na mikono yake, kwa mikono yake billet ya CAA, billet ya ainsi de suite. Okay, tunasema huyu kweli iko ndani ya safari. Hatutasema tunakwenda Kinshasa na tuko na kinga. Hapana. Hatutasema tunakwenda mbinguni na hatuna moyens za kwenda mbinguni. Unanisikia? Lakini kama tunakwenda mbinguni tuonekane tuna nini? Vitu vinavyoonyesha ya kwamba tuna njia ya kwenda mbinguni. Wengi wanakwenda mbinguni kisha unamuuliza mtaenda mbinguni, na unaweza sasa hatujui, wanatufundishaka tu. Wale wa mwalimu njoo uulize kama tutaendaka yeye. Msikwe miongoni mwao. Nasema sura 4 hadi 19 haihusu kanisa. Hivi kwenye mnaenda kwa discussion, mtu anakusomea chapitre 14. Kwambia na ile siku kama hautapata picha. Au comment on appelle ça? Eh? Alama ya mnyama. Naye nasema ni 666. Kama hakutili kwa uso hautauza wala. Na wakati mtu sawa Macron anaanza sema tutakuwa na mapuce kwa natia ndani ya damu, ndani ya mwili ukafika unanunua nayo, watu wanasema ah, sisi sasa sisi nafika. Mnaijua na mnajua namna gani itatokeaka. Mtuulize sisi tumeambiwa na Mungu ni lini yatafika na namna gani. Hayawezi kufika na kanisa iko duniani. Haleluya. Nikusema kama mtu anazungumzia yale, ujiswali unasema huyu anajua ya kwamba mimi ningali duniani.
Na anasema ili tatupatako, anasema ekupatake wewe mwenyewe hauko wa mbinguni. Wote wa mbinguni hawana picha, hawana chapa yenyewe. Alafu tunasema kitu cha pili, kanisa likikwisha kumaliza nyakati zake, mwenyewe anajua muda, njoo huyu wanamuita Yesu. Tunaenda ndani ya, tumesoma kitabu cha Wathesalonike 4:13. Tunatoka Ufunuo, nyakati zimeisha, tunaingia namna gani tunataka toka hapa duniani. Ile ningependa muiretenir, c'est l'étape pratique de la sortie de l'Église dans le monde. Étape pratique, c'est aussi la réponse, jibu ya Yesu kwa wanafunzi walimswali kule kwa Mathayo 24 shairi la 3. Utuambie ni siku gani na wakati gani na namna gani. Hatupendi kukaa basi pasipo kujua. Yesu akasema, hapana, mnauliza kitu cha nguvu, sababu malaika mwenyewe anajua ni nani? Baba yangu peke yake. Kisha anawaelezea chini. Yenyewe anawaelezea wanashindwa sikia. Mtasikia habari za vita, taifa litapigana na taifa. Wanasikiliza wakasema, wapi? Si Musa alipiganaka na Farao. Taifa lilipigana na taifa. Na Yoshua alipigaka wafalme 5. Si taifa lilipigana na taifa. Israeli waliharibu Yeriko, waliharibu. Si taifa lilipigana na taifa. Basi ile tutachunga tena hapo nini? Lakini kitu gani Yesu alipenda waambie? Alafu alipenda awekee mmoja wa wanafunzi. Mnajua ya kwamba kitabu hiki cha Ufunuo kinaandikwa cha mwisho cha vitabu vya Agano Jipya, sababu vingine vyote Petro aliandika bado alikuwa amefariki. Paulo aliandika na alikuwa amefariki. Niliwaambia tulipojifunza kitabu cha Ufunuo namna gani wanafunzi walifariki kifo moja. Ni kusema kifo kilikuwa cha mihali, na tusema ni wakati wa kanisa la Smurna. Kwa mfano Petro wanamkamata. Nasema wewe uko unaleta ubishi sana na ule Yesu wako. Anasema wadi sitamkataa. Hata mfanye je, niko pale. Banakamata ye Petro, alafu banamfunga, wanamfungia juu ya msalaba. Apika ye misumari. Anasema mimi nawaruhusu muniue na msalaba, lakini condition moja tulisema wafanye nini? Mgeuze msalaba. Sikataa alikufa juu ya msalaba, lakini sababu ni Bwana naye alikufa juu ya msalaba, ya kwangu mgeuze kichwa chini miguu juu. Kisha wakasema ngalo nasema tutakukata. Wakaleta msumeno wapasule ule msalaba, na bado Yesu na bado Petro iko juu yake. Na pale walimuua. Baadaye wakasema ya tulishafanya Pergamo kanisa na dini na serikali. Hapana, pale tuliua Petro. Kumbe Mathayo sura 16 alisema na juu ya Petro nitajenga kanisa langu. Mauvaise interprétation. Pale tuliua Petro ni pale pajengwe kanisa. Haleluya. Ni pale juzi wamezika vicaire. C'est avant-hier samedi. Siku zinaisha pita. C'était le samedi. Walizika pale vicaire. Sijui kama unajuaka terme vicaire. Mnaijuaka? Vicaire ni kusema le vicariat. Tuko ndani ya lugha yenyewe hatujuake. Vicariat ni mwenye wanasema le substitut. Mwenye kuna nafasi yake. Donc huyu haiko, huyu atafanya vyote vyenye vinaweza fanyika. Mnanisikia? Wakati Yesu anatoka duniani, tunatafuta substitut wake. Baada ya Yesu mwenyewe anamremplacer valablement ni nani? Ni Petro, sababu Yesu alisema nitakupatia wewe fungulo na juu yako. Je dis les termes zinasemaka, msikie kusema juu mimi najua, mimi sijui vile. Yesu alisema wewe ni Petro na juu ya mwamba nitajenga. C'est très différent. Wewe ni Petro jiwe na mimi nitajenga juu ya mwamba. Na wenyewe hawana akili wanasema alisema wewe ni Petro na juu yako nitajenga. Malheureusement. Alafu wakasema tujenge pale kanisa. Na wakati wamejenga wanaérigé le première cathédrale du monde iko juu ya Petro. Na Petro akakufa, inaomba tutafute nani? Le vicariat. Mnanisikia? Hamukuniruhusu niwafundishe kitabu cha Ufunuo. Ningewabeba kule kusura 12 nafikiri kwenye wanasema yeye ni 13. Yeye anachukua kofia kwenye wanaandika Vicarius Filii Dei. Huyu ni mwenyewe anaremplace Petro na anajaa upendo. Inanisikisha? Yeye ni kwa nafasi ya Petro vicaria. Ni kusema Petro haiko, pape mwingine alishakatoka, mwenye anabakilia ni huyu. Mkatafuta Yesu mwende wapi? Mfike hapa mtamuona. Na huyu ndani yake mnajaa mapendo. Vicarius Filii Dei.
Filia, mapendo. Na mapendo Dei ni Mungu. Huyu ni vikaria, remplaçant wa Mungu, na yeye ndani yake mna upendo wa nani? Wa Mungu. Si kajina kazuri? Lakini tena ule ule Ufunuo anasema mwenye najua kuhesabia, mwenye iko na akili ahesabie jina, sababu ni jina la mtu, uhesabie lile lile jina. Kamata Vicarius Filii Dei andike pale kwa chiffre ya Romain. Niliwaambia kwa nini wanaandikaka le siècle à romain. Hamkunijibia. Ninauliza tena hamjibie. Lakini ukasoma lile jina ufanye le chiffre romain utengeneza mule 666. Vicarius Filii Dei. Haiko njini mlipenda nifundishe leo. Ninarudilia somo letu. Alafu wakati fulani kanisa litakuwa liko linatafuta kutoka juu, tukamate chapitre 4 ya Ufunuo. Ni pale Paulo akasema pratiquement itakuwa nini? Kuna mambo nilihesabia mambo karibu matano, niwaambie mbio mbio. Jambo la kwanza anasema kwanza kwa kuingilia, hatupendi sisi, hatupendi. Ndugu zangu, mtu asionekanake tunatembea naye na hajui kisha tunatembea. Hapana, hatupendi mmoja wetu akae pasipo nini? Pasipo kujua. Kujua nini? Vitu viwili, namna gani wafu siku moja watafanya nini? Watafufuka. Ya pili, namna gani sisi tulio hai kama tutakuwa tungali na gisi tutabadilishwa na kutoka. Ile pratique ya kutoka na kwenda, mtu asisahau, asikae na haijui, sababu kakaa hauijui itakuwa magumu kwako kulinda muda. Wanawali 10 Yesu alitoa mfano wao, hata kama wote walikuwa mabikira. Haleluya! Tena wote walikuwa na nini? Na taa, lakini walikosewa kujua. Walifanya nini? Walikosewa kujua. Na maandiko mengine yanasema watu wangu wanapotea si kwa sababu ya kunywa pombe, lakini wanakosewa nini? Kujua. Kutokujua ni hatari kubwa sana, kutokujua. Na wakati unatembea katika kutokujua, unaweza kutembea katikati ya hatari, hauhangaiki, na hatari itakukutana tu, hauhangaiki. Sisi ambao tuliishi katika vijiji, mashamba, nimewaambia kwamba tunafika hapa tuko wakimbizi. Kule tuliishi katika mashamba, tukichunga mbuzi au kwenda kulima mashamba, tulikuwa na prudence juu ya vitu vikubwa vikubwa sawa viwili. Wakati uko unatembea maporini, unachunganaka na nyoka. Bongo, unakuwa unachungana na nyoka. Na ilifika wakati kwa ajili ya kuchungana na nyoka sana, tukanjaka kuwa na presence yenyewe unakutana, ukakutana hewa gisi na jicomporte, unasema hapa sioni mzuri. Kama unatafuta kuingia ndani ya kichaka, utanje sikia unaogopa kuingia, uobserve kwanza, unarudia nyuma kidogo, uangalie kama hakuna kitu kibaya. Je ne sais pas pourquoi ça nous arrive comme ça. Ni wenyewe mlikomalia muvile, tukatembea na mwenye nyoka zitabamaliza. Sababu hamwangai, hamjui hatari na kutokujua kuna wahatarisha ninyi. Haleluya. Sisi utafika unasema, na wakati fulani unasikia harufu unasema, watate wetu walikuwa wanakuwa kama tuko tunatembea katika mashamba, anaweza kusema nasikia harufu ya uyoga, les champignons. Na kweli mtatafuta pale karibu kuna nini? Kuna uyoga. Anasikia tu harufu anasema hapa kuna uyoga. Sasa hii uyoga ilikuwa kwetu ni luxe sana, sababu ile siku hamtakula tena mai ya maharagi, mna changer quand même quelque chose. Kitu kingine, wenyewe wanazoea mashamba, anaweza kujua hapa gisi mimi napaona kutaonekana kuko nyoka, na ataangalia mzuri asikanyange nyoka, na nyoka kisha sikia unakuya ha ha ha, nyoka na nyama zaka me kitu inatayarishaka kule nyuma inagunja mkia. Iko nasema nini? Nasema kuja, lakini hapa unataka kupigwa nyoka na kuchunga hivi. Alafu kama sisi tulitembea kwa mashamba kisha kujua hapa kunaweza kuwa nyoka, unatosha upanga wako, si vile unakuwa nayo tayari kumkono kwenye mtaonana tu. E, kazi kazi semi ikuchunge kale kamukie, unaiona kwa mbali pa iko inafanya hivi, iko inafanya hivi, unasema we hauko. Haleluya! Sababu ulijua kuna hatari na ukaweza kuishi nini? Kamata upanga tu pale, nataka kukuatakia, ulishaangusha kwa kichwa, inakuwa nafanya hivyo wapi? Maisha haiko. Haleluya! Sababu ulijua kuna nini. Kama haujui, unakuwa na hatari kwa wewe mwenyewe, unaweza kuwa na hatari kwa wote wanaotembea nyuma yako. Kama sisi viongozi hatujui, tunawahatarisha ninyi. Ndio maana tunasema hatutaki, ninasema kama Petro katika Roho wa Bwana, hatutaki Mkae pasipo kujua ya kwamba siku moja tutafufuka. Haleluya. Na kama hatutakufa, mjue ya kwamba siku moja tutabadilishwa. Nilikuwa nawaambia itakuwa namna gani jambo hili. Ya kwanza, soma shairi ndugu, shairi la 14 la ile Watesalonika.
Shairi la 14. Kwa sababu tukiamini ya kama Yesu alikufa na kufufuka, hivyo wao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Niwaambie ya kwamba wakati tuko tunazungumzia maneno ya kufufuka, kuna wafu wengi tangu mfu wa kwanza aliyekufa duniani. Mnajua jina lake? Mwenyewe alikufa wa kwanza kudunia ni nani? Abeli. Na mtu wa kwanza kufa katika dunia hakukufaka wa malaria, hakukufa wa tuberculosis, hapana. Mtu wa kwanza kufa katika dunia alikufa wa kuuawa. Tena CFDLR ilimuuaka. Mwenye alimuua alikuwa ni nani? Propre grand frère. Toka ni toke. Kati ya wale kunakuwa kifo. Et c'est ça la première mort dans le monde. Sijui kwa nini mnapenda nitafute ile maneno. Ninapenda msikie mzuri sababu kama unashikuta mtu anakuwa hatari kwako, usiwaze ni leo, même au début, kwa mwanzo adui ikakuwa grand frère. Tena wanafia nini? Si chakula cha nyumbani, ni maabudio. Haleluya. Sikia Mungu mnanisikia lakini. Waniseme na vijana juu wakasikia umwe. Tunasema mtu wa kwanza kufa katika dunia balifia grand frère na petit frère. Kisi banazaliwa. Ya pili banafia maabudio. Uliabudu je? Ndio. Ndio sikupenda kusema hivi. Wanafia religion. Donc la première victime au monde iko victime ya imani. Kisha ukakuwa na imani unaweza hautakuwaka na adui. Unadanganya nani? Unajidanganya. Si tu as la foi, jua ya kwamba utakuwa vile vile na adui. Kisha banamuuliza uliabudu namna gani juu Mungu akupenda? Sema hapana, nilitoa kondolo ile mimi nafugaka, nilitoa kidogo basi. Na mimi nileta ananaza mzuri, hembe njoo usiseme, na nilileta vile vile na saki mzima ya maharagi na pasteki. Kisha wanamuuliza seme, ungetosha ndani damu? Sababu Abeli aliingia ndani ya makusudi ya Mungu. Mungu anajua ya kwamba kusamehe dhambi kutatokana na damu, na wewe leta damu. Kaini anasema bo sina damu, na hivi sasa nitoe mara moja ya Abeli, nione kama kisha kufa utakuwa na nani kudunia mwenye kuabudu. Alors anaikali iko nasema sasa, magharibi wanakula nyumbani kwa wazazi. Abeli iko nasema na Kaini ukule, lakini si vile siku gani? Leo wewe hauko. Akakomalisha ile projet akaua ye. Sasa tangu Abeli mpaka siku ya mwisho hakuya kwa mtu wa kufufuka, isipokuwa wenyewe walifanya kwa mfano. Tunaweza kusema Lazaro alikufa akafufuliwa na Yesu, lakini baada ya ile tena alikufa, sababu alifufuliwa kuingia ndani ya mwili tena. Lakini kitabu cha Mathayo niliwestayarisha kuleta chapitre 27 inasema wakati Yesu alipokufa nchi ilitetemeka, miamba ikapasuka, wakaongeza na makaburi. Hapana, makaburi ya erezema. Oh, wala this is this, wengine wako na sisi. Makaburi ya watakatifu yakafanya nini? Yakafungulana na wakaonekana wako wanatembea katika Yerusalemu. Huyu ni Musa, haiko tena. Sasa na mimi naona sawa Elia pale, haiko tena. Unamuona na anakupotea ndani ya mji wa Yerusalemu. Alafu anasema siku Yesu alifufuka kwenda mbinguni, nao wakafanya nini? Wakapanda naye. Ile mashairi kuna wenyewe wapendake kuisikia. Mimi nilijua ningali kijana ilijua na nyumbisha wa Témoin de Jéhovah. Kama uko Témoin de Jéhovah utanihurumia. Ile na Waadventist ukishafika ile mashairi, jua anasema kama mtu akakufa anaenda wapi? Aseme nafsi inaenda kuhangaika hapa mhewa. Nafsi, maandiko yanasema nafsi inarudi kwa yeye aliyeitoa. Haleluya. Alafu watu wakafufuka wakaenda na Yesu. Me walienda naye hawajafufuliwa ufufuko tunaochunga. Waliprofite kwa hii ya Yesu, or ufufuko wetu uko na siku yake haujafika.
Na kama tunasema watu watafufuliwa, retenez une fois pour toutes, kuna kufufuka mara mbili. Okay? Deux fois seulement. Ya kwanza inaanza siku Yesu alifufuka mpaka siku watakatifu wote watakuwa wamefufuliwa. Na hii nayo tena iko na vipindi viwili. Munisikie mzuri. Nayo ina tena vipindi viwili ya watakatifu. Wakati Yesu atakuja kutoa kanisa, pale tuko tunasoma, watu watafufuliwa walio katika Kristo. Lakini vile vile baada ya hawa kufufuka na walio hai katika Kristo kubadilishwa, wamepanda, Kristo anakuja kutawala duniani miaka 1000. Pako watakatifu wengine ambao watafufuliwa. Hawa si kanisa. Hawa ni wale wanaanzia Abrahamu na vizazi vyake wenyewe walisema sisi sheria ya Mungu hatuwezi kuiasi. Nao ni wale watakaa mateso makubwa makali sana wakati wa mnyama. Lakini haiko wote watapokea chapa. Kuna watu watakataa ile chapa. Nao watakuwa swate ni Wayahudi, swate ni mataifa. Watakataa chapa na watapiganisha kwa imani yao ambayo watakuwa wanafanya, hakuna tena roho wa Mungu. Wanajipigania wao wenyewe. Na hawa watakapofufuliwa tena, kanisa litakuwa limeenea. Alafu nyuma ya ile kuna kuwa ufufuko wa pili. Ninasema kuna ufufuko wa kwanza unaanza wakati gani? Kristo anapofufuka, maandiko mengine anasema yeye ni malimbuko ya wafu ya kufufuka. Kisha tangu Kristo alifufuka, tutafufuliwa wengi. Siku hii ya ufufuko yatakuwa namna gani? Ya kwanza, maandiko yanasema nini? Verset 16 et 17. Njoo zenye ziko za maana ndani ya mashairi yale ya Watesalonika. 16 et 17.
Verse 16 inasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni na sauti kubwa na sauti ya malaika mkubwa na pamoja na baragumu ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Waliokufa katika
Kisha sisi tulio hai tulio tuliobaki tutanyanyuliwa pamoja nao katika mawingu kukutana na Bwana katika hewa, na hivi tutakuwa pamoja na Bwana milele.
tutabadilishwa, iliyobaki Ishia pale, ishia pale.
Amen.
Wakati watu wanapokufa wanaenda njia mbili. Njia ya kwanza ni jehanamu, njia ya pili ni paradiso. Viko vitu viwili tofauti. Ninaweza kuambia ya kwamba mbele Kristo hajakufa, watu wote waliokufa walienda njia moja na walikuwa wanaweza kuonana, wenye kupotea na wenye kuokoka. Tukisoma mfano wa Luka 16, kwenye maandiko yanasema mtu mmoja tajiri alikuwa ndani ya nyumba yake na maskini wanaita nani? Lazaro. Maandiko yanasema Lazaro aliishi kwa tabu, lakini siku moja Lazaro akakufa. Maandiko yanasema alipokufa tu, mara moja malaika wakachukua nafsi yake. Sijui kama unasomaka hivi. Kuna wakati mtu anakufa mara moja malaika wanachukua. Wakati tunapoishi, rassurez-vous que siku moja unaweza kukufa au kwa ajali au kwa magonjwa. Jiulize, nikikufa nani atachukua nafsi yangu? Lazaro alipokufa watu gani? Malaika walikuwa wana vize pale, mara moja wakabeba nafsi yake. Kisha wanasema na tajiri naye akafanya nini? Akakufa sawa sawa na Lazaro. Kisha maandiko yanasema kule kule kuzimu. Aha, alipotoka tu ndani ya mwili yake pasa, wakati roho yake natoka, mara mwisho ikashuka wapi? Wapi? Kuzimu. Na kule kule kuzimu alianza kuteswa. Nilipenda mjue ya kwamba wanaofariki wako njia mbili. Na kule wakati fulani maandiko yanasema tajiri alinyanyua macho akaona nani? Aliona nani? Lazaro iko anatembea pamoja na nani? Na Abrahamu. Ni kusema kulikuwa wakati wanaopotea wanaweza kuwaona wanaookolewa, malheureusement. Lakini Kristo alipofariki juu ya msalaba alibadili mambo. Wakati wanasema alishuka kuzimu, alikwenda kurécupérer nafasi ya watakatifu isikuwe tena kuzimu, ndani Sheol, wenye wanasoma Faransa. Alikuja kutua, na ni pale aliambia mtu mmoja aliyekufa naye juu ya msalaba. Wakati alimwambia leo, alimwambia wapi?
Leo utakuwa nami katika paradiso. Hakusema katika kuzimu, alisema katika paradiso. Wanaookolewa tangu Kristo amemwanga damu yake, alifunga njia ya wanaookolewa wasiende kuzimu, lakini akatia nafasi wanaita nini? Paradiso. Hatujui inakuwaka wapi, hatujui inakuwaka wapi, lakini Paulo alisema mimi kuishi ni nini? Ni Kristo na kufa ni faida. Ninasongwa ndani ya mwili wangu, sababu ningependa nikikufa nikuje karibu karibu. Wakati mtu anakufa anaenda karibu na Baba. Sijui, sina madetaili, napenda niwapatie sababu singependa niingie kule, lakini watu wanaofariki wanagabulana, wamoja wanaenda kuzimu, wengine wanapanda katika paradiso, na kule wanagabulana wenye batafufuka. Hii tuko tunasoma ndani ya Watesalonika, hawako kuzimu, wako wapi? Wako wapi? Wako katika paradiso. Ni wale peke yao wataweza kuwa capable. Pratiquement, kitu cha kwanza tunasema wamoja wa, ce que je voulais ajouter, kule kwenye wanakuwa wako conscient, ile elemani ya maana, wako conscient. Wenyewe wanapotea, wanaweza kusema mniambilie Lazaro, ninasikia kiu sana, ninateswa humu. Ule ni mwenye alishakufa. Sikuwa kusema kisi watu wanasema kasema no, ukishakufa na kwa kusema yeye anaenda lala, vinaishia kule. Hapana. Unaenda na unaishi. Unatoka ndani ya mwili, mais tu es conscient. Souffrance utapata au furaha utaitémoigner. Lazaro alisema alikuwa anatembea vizuri na Abrahamu wakati anaita sasa, unisaidie basi Lazaro, Lazaro atoke huku aende kule, haiwezekani. Na wakati fulani Abrahamu alitafuta kuonyesha ya kwamba kwenu kule na ukatuma tawa kutume kudunia haitawezekana. Sababu alisema unitumie nani Lazaro aende apashe wa nani ndugu zangu ngapi? Tano, awaambie ya kwamba waakoke wa siku yake huku. Abrahamu akasema benye bashakufa habaplanifiake vile, na ingekuwa kusema yeye mwenyewe anaweza kurudia kuambia ndugu zake, angeweza kufanya nini? Automatiquement natafuta kusema wenyewe wanakufa wanarudiaka huku. Eske inawezekana? Ingekuwa inawezekana, tajiri angefanya nini? Angerudiaka kuambia ndugu zake. Ni kusema mtu akishakufa usidanganyike sasa ulimuona. Haleluya. Walio katika Kristo, walikufa katika Kristo watafufuliwa. Ya ilikuwa inasemeka hivi, les étapes. Maandiko yenyewe nasoma inasema kwa sababu Kristo mwenyewe, tuko tuna kisi kanisa litatoka. Mtu wa kwanza wanasitemu ni nani? Kristo mwenyewe, hata tumana, hata kuwa représenté, hakuna vicariat, ni yeye nani? Yeye mwenyewe. Est-ce mko mnasikia? Au mnachoka somo? Kristo yeye en personne anasimama kwenye iko anabouger kidogo. Étape ya pili wanasema kukakuwa sauti kubwa na mwaliko mkuu wa malaika. Yesu anisha bouger pa sababu nyakati zimefanya nini? Zimetimilika wapi? Kwa kanisa duniani. Anabouger. Malaika kwa sauti, kwa mwaliko wa Mungu anapiga tarumbeta. Étape ya pili, tarumbeta pa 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 pa, sijui taliaka namna gani. Akishamaliza kupiga tarumbeta, mara moja wafu wanasikia. Yesu aliwaambia watu, siku ziko zinakuja na sasa ziko, wafu watasikia sauti yangu, wafu watasikia tarumbeta mbele ya sisi tulio hai. Quelle surprise! Wanasikia na sauti itakapokuja kwao, haiwaambii wasimame, itafika kuwapatia nguvu, kuwapatia kuishi tena, mwili mpya. Kisha unasikia tarumbeta iko inalia, mara moja mwenyewe alikufaka anasimama pale. Unanisikia? Wale ni wenyewe walikufa, et au même moment wanafanya transition de la terre au ciel, wanatoka duniani wanaenda kwa Kristo, wanaenda kumulaki. Étape ya tatu. Ya ine, maandiko yalisema kisha sisi namna gani? Tulio hai katika Kristo. Hapana watu wote, wafu katika Kristo ndio wamesikia, wamelamuka na kufanya transition. Sisi tulio hai katika Kristo, na sisi maandiko yanasema tutafanya nini? Tutabadilishwa. Pale ningekuwa ndani ya Wakorintho ningesema kuoza kunarithi kutokuoza.
Mwili huu wa kuoza utakuwa au ule uliokwisha kuoza utafufuliwa. Wakorintho wa kwanza 15, Paulo aliandika anasema mwili unaozikwa haiko ule utafufuka. Alisema tukamate mimea tunayopanda. Kweli ukipanda maharagi leo ni ile inafufuka? Hapana. Maharagi yanapotoka katika udongo yanakuja ni mmea, yanakuja na mayani, yanakuja na maua, yanakuja na matunda. Nikusema kilichopandwa kinaoza ndani, kinatoka kitu nini? Kipya, mwili mpya, mwili wa utukufu. Ile yenyewe ulipanda haina matunda, haina mayani, haina maua, lakini wakati inapotoka ndani ya udongo inakuwa na mwili mpya. Mfano huu Paulo anatafuta kuonyesha tutabadilishwa kusudi tupate mwili ambao hauozake tena. Sababu huu tunao unaoza. Ni kweli ni bongo? Mwili tunao unaweza kuoza. Unafikaka wakati unasikia aseme hapa kuna luma, ndani mnatokea kivimba, we hawakulake usaha, lakini unakutana ndani ya mwili mnatokea usaha. Bunatoka ndani ya mwili mzuri hivi aye. Mwili ya bie unaipamba haifanani hata ya bie sawa zile zenu. Me ndani mnatokea usaha. Inatokana na nini? Haleluya. Mungu anatafuta kusema mwili ukue mzuri lakini unavaa kuoza. Sherti siku moja utaoza. Si vile unasikia ulekwala kakidonda kanaleta kanaongezeka unaanza nuka. Ayo, si vile unasema hii kidonda kunaanza nuka na wewe peke unaanza sikia harufu na ukakaribia watu wanasema unaleta niseme ni kidonda. Kinatoka ndani ya nini? Ya mwili. Hata unauwazia ni mwili ya vitu. Unaoza sababu unavaa kuoza. Sherti siku moja au ungali unaishi au umezikwa utaoza. Naonaga kama mtu anakufa tunajaa kimbilia kusema tukabakia na hii mwili hapa itatuharibikia hapa. Tuikimbize kubaridi. Tunaepuka nini? Kuoza. Na kama tutaenda kuzika mbali aseme mtie na dawa juu mkafanya siku mingi ile mwili itawaharibikia. Tunaogopa hapo, ni mbona ni mwili tulikuwa tunaipenda na inakulaka anana, inakulaka frite, na yenye inakula frite nayo tena naoza. Mniambie. Na ya frite nayo itaoza. Kwa kama ya frite naoza si wenye tunakula lenga lenga bakaina. Maana tulishaoza mbele. Na inaonekana wakati fulani mtu anaweza kupatia sifa kitu kinachoharibika. Ukisema mbinguni wakati wanatazama namna tunavyopamba mwili wetu unaooza, ninaongeza kitu tunausurulikia ule unaooza. Tungekula kasamaki, asema hivi ni vya kuoza tutie mara moja hii. Vimabishusha asema hata ni ya kuoza tutie kitu kabisa. Si vile tunakula kasamaki, ungekula na kanyama, unachagula utie ndani ya mwili kitu kizuri, na kile kitu kinapofika ndani kinakuambia umu ni kiozo. Si vile kikatoka kile kiliingia kikatoka kwa njia ile yoyote, si kizuri tena, sababu kinatoka ndani ya mwili wa kuoza. Paulo akasema ile ule wa kuoza sherti uvae wa kutokuoza. Ni kusema ule wa kutokuoza unatokana na Kristo, anatoka seme saa hii natafuta kufufula waliokufa. Ni kusema wenyewe walizikwa tangu Abeli mpaka siku ile. Alafu nilikuwa najiuliza mimi nasema huko maisha tunaweza kuwa tuna meditate bo. Itafikaka, msiwaze haitafikaka. Tuwaze mko mnanizika. Nilikufa leo, mnaenda kunizika si vile watu wako wanalia. Mimi naisha kuwa na jamaa kabambe. Mama Goreti tutaliaka sana tena juu tunaisha kuwa jamaa moja juu ya Bertrand Esther. Wewe uko nalia na mama Gerla siko nalia na watu wa hii kanisa huko wanalia sema Mungu hauwazake. Pengine wangekufa, hapana Mungu hayakukufa. Mungu wako wanalia. Kumbe wakati ya kubadilisha mili inafika. Si vile? Bon, vous imaginez Mungu anafika kubadilisha mwili juu yangu ingali pale hayaoza. Me hata hivi naomba ivale kuto kuoza. Uf, mwili naenda. Kama mko mnalomba titi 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 gamalilika naombesha watu, tuombe tunataka kuzika moyo ya Mungu, unaona we kanisa inachukuliwa kama Gamalieli hataenda. Kwa mnanyamula serikali hamna tena mtu. Mnaanza vitakuwa kai. Mimi nilishaenda, serikali haina tena mtu. Vitakuwa je? Watu watasema bwana Isaki ulikuwa karibu na serikali umetia mtu wapi? Asema na mimi sijui. Si Haleluya. Na muda ule hatujui. Kuna mambo nafikiriaka yatakuwa namna gani. Watu watakuwa huko wanadanganya bibi zao. Kuna mwandikia sebo, mimi na file Kisenyi kuna kwa kaijase kaka mission moya hivi. Kumbe bibi alishaenda huko nasema kwa telefoni ya mwenyewe. Unatuma ka audio.
Mali kama sifike leo kunyumba, nimefile Gisenyi kuko kamisio na bibi anaisha enda. Kisha unakuwa fungula ile kule hayasoma audio yako. Unataka kumuita telefoni na sone hakuna kuikamata. Unakasirika na ulienda fanya buluzi. Useme nataka kutombokea. Unafika kunyumba mama yuko pesa tujuu. Alikuwa mshamba tulishakosa kama alienda wapi. Haleluya. Na mtu mwingine alikuwa anasema wenyewe wanapiganiaka ndani ya vitanda vyao kutoka huko wanapigana. Kwani kuna boxe bi wewe ushanizoea humu. Mimi nakwambia nitaoa mwingine na bibi anaenda. Anapiga hewa anasema ah, kalisha kuwa na madawa, bibi alishakuwa na madawa. Ananitoroka wapi? Hapo na madawa ni sababu mwili wa kuoza umevaa na hakuna kwa cha kubakia. Ni kubadilishwa, hakuna kitabakia pale sebo. Maana ameenda hiki kimwili chake. Na ile ya zamani na ya mpya hakuna kwenye utaonaka tena, vyote vinakwisha kubadilika. Ameenda tu. Ninafikiriaka Mungu atatupatia kale kafili tu tuangalie comment les gens vont se comporter mu mafamille. Si vile kisha tuko mwarusi Bertrand na Esther wako wanatembea na la Revelation tunapiga muziki tunadunda sana, kumbe ndio wakati ya kanisa kwenda. Kisha mtu kuna marshu na sisi, mwenye niko na marshu na neno. Ewa na marusi mna kisa napotea hapo. Masambo itakuwaka. Mtasambia kwa nani? Mtu atakuwa kangali huku maneno kwake sasa mimi bibi nilikuwa niko nafanya manani akaenda. Ni wamfamie fulani. Bana tafuta ile familia mwenye wangefunga naye alishaenda. Ah, mnirudishie mbuzi zangu mwenye azipokeaka haiko tena. Baba wenyewe watabakiaka inapate baba kubakia mfamia watakuwaka. Kisha wanakuambia wewe huko kwa ile familia mbuzi zetu tupatie sasa. Na mimi sijui, na mimi ningewauliza familia yangu mtu alienda wapi. Kisha kutakuwa hii majugement himoya huku kubale na hawa. Hali itakuwa ya mubaya. Watu wako ku justice mko mnafia parcelle. Mie ile parcelle mwe nitauoka mtu kama siiganyi. Mwenye uko nasamba naye anaisha aenda, utauoka nani? Naona tarishe mumunji kazi we utaniuya ule mtu usiku. Huko wenyewe wataswataka banakia luka malupango ase tumeingia wanabomola na mtu alishaenda sasa iko na madawa alikimbia. Hapana, hata rudieka huku. Sababu muda wa kanisa duniani ulifanya nini? Ulikwisha, naye bado amekwisha kwenda. Mpaka pale mnanisikia? Nafikiri nifanye kwanza nisynthétiser vyangu juu nisibakuye muda mrefu. Les méchants wabaya hawajafufuka. Wao wataenda fufuka ile ya mwisho wakati Kristo alisha kutawala miaka 1000 hapa. Na niliwaambia ile wakati niwafundisha kitabu ya Ufunuo ya kwamba kanisa hapa tuko tunasema linatoka ile gisi liko linaenda. Maandiko mengine yanasema atakuja kama mwizi, si vile? Niliona wavoiwa hapa Goma wakati mwizi mmoja walimchoma, wakasema ya mmefanya makosa. Biblia inasema Yesu atakuja kama mwizi. Mnaweza choma huyu nani Yesu? Alikuwa alishakuja kwenu kama mwizi. Basi Yesu ndio kisa atakuyaka kama mwizi. Atakuja kama mwizi sababu watu hawatajua ya kwamba alifika, na walioitwa naye walio katika Kristo watakuwa wamekwenda pasipo kulagana. C'est malheureux parce que on n'aura pas le temps ya mtu kuambia vile kasema niko sana nataenda. Hapana. Wakati Elia alichukuliwa mbinguni, maandiko yanasema alimwambia Elisha, hapa safari mene natafuta enda, omba kile unachotaka nikupatie. Si vile? Malheureusement yetu haitakuwa kaile. On n'aura pas le temps kuambia rafiki au ndugu sema mimi naenda, zile mbuzi mtazichungaka au nyumba mtauzishaka, ewa nitakuwa tu mtu alishaenda. Unaangalia tena maandiko yanasema ça prendra un petit moment ya kufunga na kufungua jicho. Vile vyote niko nasoma hapa bilishafanyika. Haleluya. Kisha watu walishaenda mbinguni. Hawako tena wa duniani. Pale nakumbuka kasi tunakuwa naimba wasafiri duniani, sisi watu wa mbingu. Si vile tulishatoka dunia tunaisha kusafiri. Pale tuko tunaimba ninatazama mbingu mbali, ninaona kwa imani muji ule ni mzuri, safi kama kioo wazi. E muji ule wa mbinguni, muji ule ni mzuri, kule kuna nyumba Na sanduku iko pale. Mtu alishakufa, tunataka kumzika. Je, nyimbo ya kuimba hii? Hii ni wimbo ya sisi tunaisha toka ndani ya mwili, tunasema oh, tunatoka tumepona, tuko tunapanda mbinguni. Tunaenda imba na mtu alishakufa, tena huenda alikuwa bandi wa quartier bo. Jua anasema tuimbe tu basi. Kitu inatutuma kufundisha mambo haya. Kristo alikufa, Kristo alifufuka. Asinga alifufuka. Wakorintho wa kwanza 15 nasema kama imani yetu, mafundisho yetu na ninyi kama mungali ndani ya dhambi. Lakini sababu alifufuka, tunajituma kusema na nguvu ya kwamba hivi alifufuka na sisi tutafufuka. Na tutakapofufuka hatutabaki hapa. Hakuna mwenye atafufuka tena baki ndani ya hii dunia yenye watu wanafia minero wanatumaliza. Hakuna mtu atafufuka akae tena huku kwenye vazi, mnasumbuka kutafuta mavazi. Tutakapofufuka hatuna tena hata sekunde hii duniani, tutakuwa tumepita kutoka dunia kwenda mbinguni. Kristo ameona mwisho wa nyakati. Kristo anatoka anakuja mbele, na pale yeye mwenyewe anatafuta kushuka. Malaika anapiga tarumbeta. Baada ya tarumbeta ale Yesu anashuka, na hajafika duniani, waliokufa kwanza wanafufuka kumulaki. Hajafika duniani, sisi tulio katika Kristo tunabadilishwa na kumulaki hewani. Kisha tukaimba sema, Mathayo yanasema Yesu atarudi, Mathayo yanashuhudia Yesu atarudi. Tunajidanganya. Kristo pale amefika duniani. Amefika duniani, na naweza kuambia kama Kristo atarudi, anafika ungali duniani. Si tu vois Jésus au monde, tu auras été perdu. Walio ndani ya Kristo atakapokuja watanyakuliwa na kumulaki. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1, maandiko yanasema alipokuwa ngali akisema na wanafunzi, enendeni basi katika dunia mzima mwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Na hii ndiko nasema mtakuwa shuhuda wangu katika Yerusalema, Samaria na dunia nzima. Na akaanza kunyakuliwa. Maandiko yanasema nini katokea? Nini katokea? Wingu likashuka likamnyakua machoni pao. Wakaangalia sema, ah, ameenda tu. Ameenda, aya, ameenda. Kisha maandiko yanasema watu waume wawili wakatokea wakazungumza nao kusema, mbona mnashangaa? Namna jinsi mmefanya nini? Mmemwona akiondoka. Wakaongeza vivyo hivyo mtamuona akishuka. Akishuka juu ya nini? Yeye ilimchukua ni nini? Ni mawingu, na inaomba rudisho na nini? Na mawingu. Alafu maandiko yanasema nini? Je veux que tunasoma lile mtu mmoja tusomee ile shairi, sababu litakuwa ni moja la zetu za mwisho, lakini la maana sana. Nafikiri 1 Corinthiens chapitre 15 verset 17. Jaribu kulisoma. 1 Corinthiens 15 17.
Wakorintho wa kwanza sura 17, sura 15 shairi la 17.
Ndiyo.
Na kama Kristo hakufufuliwa, imani yetu ni bure, mungali katika dhambi zenu. Na wao waliolala katika Kristo wamepotea.
Aweze kuishia pale. Tulishasema juu ya imani, lakini wakati wanasema atakuja juu ya mawingu na sisi tunanyakuliwa, wanasema wingu litatunyakua kutufikisha karibu na wingu. Alafu hatuko mbinguni, hatuko duniani, tunamlaki wapi? Hewani. Wakati tunamlaki hewani, tunakaa naye, hatuko mbinguni, hatuko duniani. Tungeweza kuuliza maandiko mengine yangesema pale kutakuwa masambo makubwa sana, il y aura un jugement. Wenye haki kwanza watahukumiwa, kisha wanaanza kutuuliza sasa, tunaanza kusamba na kwa na jugement kwanza yenyewe nitaanjaka nayo. Maandiko yanasema tutahukumu kwanza malaika sisi, si vile? Pale tutauliza sema, Mungu, juu ya nini huyu Gabriel vile? Kisha wanasema Mungu mwenyewe au Yesu mwenyewe atatoa kitambaa, si vile? Anafanya nini? Anafuta machozi. Haleluya! Yesu afute machozi. Yesu Anakamata kitambara, anakamata mie mtu ya kaena emwa ya mweusi hivi, anasema kwa hapa, anavuta machozi. Haleluya. Niko natulia, wewe nasema oh, Yesu ananigusa. Naonaka nikapatie kwa mfano kamoja, wakati watu walifiwa volka, walifiriwa na mlipuko wa moto hapa 2022, c'était le mois de mai je crois. Mama mmoja wa heshima, nisikuseme jina lake, akafika hapa Goma, akaenda kuangalia wafiriwa pale kumanyuma pale masomo pale nyuma ya masomo ya Mwame, kuna kwa masomo pale. Hasa wamama ya kule hawakuwa wasafi sawa wa Goma. Anafika watu ni wakimbizi pale, akakamata kabebe kamoya sasa, na huyu naye ni mkimbizi hapa, sema ndio. Kabebe kalifanya journée na usiku yote hakakunyamba pale, mama katosha mavi kakamchafula. Watu wakaambia ule mama, mtoto yako anaisha kuisha weye, basi byako vinaharibika. Mama akakimbia mpaka mkama mwenyewe aliniambia akasema mniletee ule njoo, mama akasema mlete bozo yako yale kayo bana kumkamata wanamleta. Wakati wanamletea naye anasema unakimbia ni mtoto wangu anishafanya vitu yenye si afanya, anachafula bibi ya rais hapa yaka mimi nakufa. Akasema hapana mama, inaonekana ya kwamba mimi vile vile niko mzazi, mimi ni mzazi, utulie. D'ailleurs nikusema huyu mtoto ndani ya ukimbizi alikosewa, mnaitaka ni pampers, alikosewa pampers, akaita shoferi wake, zwa mama ya mwana, zwa mwana huyo, bopesa hivi lamba nyoso ya kitoko ya Goma. Ai, mtoto ya pauvre maskini wanaenda kununua mavazi. Baba yake ya mtoto alishasikia mtoto yako alishanyambia huku wakubwa, wala anishavuka Kanyaruchinya, iko nafanya makilibiti yule ambaye ni juu amefanya dega. Wanaambia bibi, kwako kule Lungule liko wapi? Asema bo, asa kule inakuwa mbali. Juu mtoto wako ameniambia, mumtafutie parcelle muvile yenye hatu ya pataka. Si vile dans les mauvaises choses vitu vizuri vinatoka. Ule mama alikuwa akasema mwenyewe analota. Asa unisha kuwa na nyumba muvile na mtoto wako anampatia vazi zote, na huyu mama manguo zetu za mama ya kule mnajua. Mnunulie nguo za mzuri, hauya valaka super. Mnafika ku boutique. Unaweza shindwa tena kuyo kama yote ndio super. Chakula zenyewe unapenda, valizi na yala, chakula na nyingine, valizi na yala. Ni zangu ni zako. Juu mtoto alinyambia mkubwa ndio. Haleluya. Hamone kama ni bahati. Mkubwa kukamata anasema hivi uko ndani ya hii mateso yenye uko ndani, moi je te prends en charge. Yesu anatuona ndani ya hali ya kusema aseme pale munakufa. Anasema hapana, mumepata neema, bakia pale. Unatulia. Yesu anakuambia tulia, hauna problem. Watu wote wanaogopa pale kwenye mnafika. Mna watu hawaogopi juu ya nini? Wanakimbia sana kusema Yesu. Ai, ninaogopa sana saa ya kufa, kukutana na mwamuzi Mungu. Nitakwenda wapi saa ya kufa? Watu wakishaimba ile watakutana Yesu. Kwa mimi Yesu yuko pale kule, ndio anakuwa akasema haki twende hivi. Ule tukamuona tu na dhambi tulizo nazo hata tuvumilie. Alors que maandiko yanasema iko tayari kutupokea na achukue kitambaa chake kenye akifanyiwa na Washinwa wala watu ya Kenya hawakukifanya, ataanza kutupanguza machozi. Yeye nani? Mwenyewe Yesu mwenyewe akupanguze machozi. Itakuwa faida gani? Ninatafuta kumalizia kuambia vitu viwili. Hatutakaa katika dunia milele yote, au kwa kufa au kwa kanisa kuchukuliwa, tutaenda tu. Na hivi tutaenda siku moja, panahitajika tuonekane tunatulizwa na neno la Mungu lenye nasema mimi nilifika kumwanga damu yangu sababu ninyi msipotee. C'est incompatible. Niseme hayo namna haipatani Kristo mwange damu kwa kuokoa watu tena mtu apotee. Nirudilie. Kristo anamwanga damu kwa kuokoa watu, kisha tuone mtu mwenye kupotea ni mtu. Maandiko mengine yanasema kuna wataambiwa waseme muende kule kwa moto wa shetani uliotengenezwa kwa shetani na nani na malaika zake. Watu hawataenda motoni. Kristo juu ya msalaba alimaliza maneno ya kupotea. Ndiyo maana nilisema hata chumba cha wafu kilichokuwa katika Hadese, wakati kwa nakufa, alipomaliza kumwanga damu akaambia Mungu, umetosheka au hujatosheka? Mungu akasema, antuka mie na problemu ya dhambi nimetosheka.
Yesu akaambia shetani, Mungu ametosheka, leta hawa watu unawafungiaka huku. Akatosha, na alimwambia mwizi, leo utakuwa nami katika paradiso, sababu alijua magharibi ya leo atakuwa ameitosha kwa mikono ya shetani, itakuwa imewekwa fasi nyingine. Nikusema walio katika Kristo wanapokufa wanakaa katika paradiso, si katika kuzimu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tunasema Kristo kama alifunga kuzimu tusingie, njia yetu ya kwenda motoni ikafungwa, sababu damu ya Kristo ilikuwa na nguvu ya kutosha shie katika dhambi, kutosha asiye ndani ya mwili na kututosha katika tamaa za dunia. Kusema yenye ilikuwa njia ya wanaozaliwa na Adamu watapotea. Yesu akafunga hili. Anafunga njia ya kupotea. Mara moja maandiko ya Waebrania kasema il a inauguré, akatayarisha, akafungua njia nini? Mpya tena, inasema iliyo hai. Mwenyewe unaingia hata kama uko mfu, ukishaingia ndani unapata uzima. Haleluya. Sasa hii wakati wanafunga njia ya kuzimu, anatufungulia ya mbinguni, hata tunakufa. Njia yetu ya hai iko pale, tutafufuliwa tuingie ndani ya njia ya uzima na tutapanda mbinguni. Kwa hivi baada ya maneno haya ni kusema kanisa limenyakuliwa, watu wamekaa duniani pasipo kanisa. Je vais ajouter na kuexagérer, Roho wa Mungu ametoka duniani. Mjimagine ce que ça deviendra. Leo kama mtu anatafuta kuua, anapima juzi, ah, niue mara moja. Même les bandits dans la maison wanafikaka wanatafuta kuua, wanaweza kuuliza ai, hapana, kufuatana na gisi huyu mama tumwache. Si vile? Hawasemake ile sababu wanapenda, ni sababu Roho wa Mungu angali duniani anasema mnataka kuua huyu tu. Mnanisikia? Nimalize na mfano mmoja niliishi, Bertrand unaweza kuacha kuwa register sababu